Huu unaohitaji hapa duniani, kuna watu wengi sana hawatoruhusu kirahisi upate. Inawezekana unataka uwe bilionea, lakini kuna watu wengi wana lengo la kukuibia, kukufilisi na usifanikiwe. Inawezekana unataka uwe na ndoa namba moja duniani ambayo ni nzuri, yenye mpenzi wa dhati, lakini kuna watu wamejipanga ili waharibu kila kitu. Inawezekana unataka mafanikio ya hali ya juu. Inawezekana pia unataka kazi nzuri. Inawezekana unataka uwe na kipaji cha hali ya juu, yani wewe uwe ni nyota namba moja duniani. Lakini hayo yote unayoyahitaji hauwezi ukayapata kirahisi. Kuna watu wamejipanga kwa kila hatua unayoipiga wawe ni chanzo cha kuiharibu. Ukiruhusu watu wengi waje kwenye maisha yako, ukawa unawang'ang'ania watu, ukataka ujuane juane na watu ambao hamna chemistry ya kufanya jambo, hamna ndoto na maono ambayo yanaendana ya kutimiza, hiyo unaongeza mizigo kwenye maisha yako. Siongei kwamba wachukie wanadamu, siongei kwamba usiwaone watu sio wa thamani, waheshimu, wathamini, lakini chagua ni watu gani wawe karibu na wewe. Kumbuka, watu walioathirika na kuumizwa sana ni wale watu ambao wamewachukua watu wakawaamini na wakawaweka kwenye maisha yao, na wakawaamini wakawapa maisha yao 100%. Chukulia mfano kwenye maandiko matakatifu, Samson baada ya kufall in love at 100% kwa Delila, basi kimekuwa ni chanzo cha destruction. Ametobolewa macho, amekatwa nywele na amekosa thamani yote duniani. Kumbuka Yusufu baada ya kutoa taarifa nyeti kwa wanafamilia, kwa sababu alihisi aliwaamini, kumbe walikuwa ni maadui wa kimya kimya. Chukulia mfano hata Kaini kwa Abeli, baada ya kujua kwamba Abel ametoa sadaka iliyompendeza Mungu na hii ikaonesha kwamba dhahiri, akaja akamua. Kumbuka maisha yako usipoweza kuyalinda, hakuna yeyote atakayeyalinda. Fikra zako, maamuzi yako, njia unayoamua kuiendea leo iwe ni ya thamani ambayo itatengeneza maisha yako yazidi kuwa ya thamani. Thamani utakayoiweka kwenye maisha yako kwa kulinda ndoto yako, kwa kulinda mawazo yako, kwa kulinda maamuzi ya maisha yako, itakupa matokeo, na hii ndio itakufanya uwe ni shining star. Asante sana.